Sawa, Matampi ana umri wa miaka 35. Amezaliwa Aprili 18, 1989, na urefu wa mita 1.80 na vitu vingine. Ni raia wa Kongo na ashai kucheza timu kadhaa huko nyuma. Miaka 35 kwenda Simba Sports Club, sahihi hapo?
Ya, kwangu ni sahihi kwa sababu huyu ni golikipa na kwa profile alionayo, ubora alionao, to me msimu huu ukiniuliza golikipa bora ni nani, mi bado nitasimama na Ley Matampi.
Serious, yeah?
Yaani kwangu mimi ni golikipa ambaye amenivutia performance yake.
Msimu mzima, kwa timu zote.
Ya, unajua wenzetu huwa wanaondoka hawaangalii, yani kuna baadhi ya ligi hawaangalii sijui clean sheet sijui nini, hapana, wanaangalia na performance, ni umeonyesha nini msimu huo.
Kwa hiyo tuzo ikiletwa hapa apewe nani?
Yes, yani kwa mimi tuzo nampa Ley Matampi moja kwa moja kwa sababu amecheza timu ya kawaida, amecheza timu ya kawaida lakini amekuwa na kiwango bora sana.
Djigui Diarra pembeni.
Natoa mfano mmoja. Onyango msimu 2018-19 Afrika Kusini alikuwa na clean sheet nyingi sana kuliko Ronwen Williams huyu mnayemuona Mamelodi hivi sasa. Lakini Ronwen Williams alitangazwa kuwa golikipa bora.
Kwenye mazungumzo yako hizo clean sheet za Matampi zimewasaidia nini Coastal Union?
Kwa nini? Yes. Yes. Yani Coast wanashika nafasi ya 4 hivi sasa. Zawadi.
Over Young Africans.
Yani issue usiangalie Yanga anafanya nini. Kama Chisano amezungumza vizuri sana, amesema angalia wachezaji, subiri
Kwa hiyo na Chisano mko pamoja.
No, sitaki mimi asinijaze kwenye mfumo wake.
kwanza. Yani Chisano amezungumzia wachezaji wanaomzunguka Matampi, afu angalia wachezaji wanaomzunguka Lakledi, angalia wachezaji wanaomzunguka Mustafa pale Azam, angalia wachezaji wanaomzunguka Diarra.
Hasa mimi niko tofauti.
Ni yes.
Aha.
Mimi Lameck Lawi pamoja na Feli Mulumba wana ubora wa hali ya juu sana ukiwalinganisha kwa msimu huu, kwa makosa ambayo alikuwa anayafanya Enoch Inonga Baka mpaka sasa hivi apate nafasi ya kucheza, uje umweke Chefendo Malone, uje umweke Kennedy Juma. Chefendo Malone anajisahau kama yeye ni beki, anapenda sana kwenda maeneo ya katikati, anavuja mno.
Turudi hapa.
Kwa hiyo nikija pale kwenye eneo la ulinzi, mimi naweza nikasema kabisa kwamba eneo la ulinzi la timu hii ya Coastal Union ni bora sana na imeweza kumsaidia mlinda mlango kwa kile alichokifanya.
Ni bora.
Kwa hiyo
Mimi kwangu
Kwenye yote hayo still simpi nafasi Ley Matampi kwenda kusajiliwa Simba. Kwa nini? Simba sasa hivi inahitaji kuwa na project. Yaani imefikia hatua ya kuwa na wachezaji ambao wamekuwa na umri mkubwa kwenye kikosi chao.
Na Lei 35 hapo.
Yes, wanahitaji kupata average ya wachezaji ambao walau wanaweza wakaenda nao kwenye misimu mitatu minne, ambao wakawasaidia kurejesha timu kwenye fomu yake ambao wanahitaji. Kama wanahitaji revamp, yani wanasema kufumuka tu, yani kama ambavyo unapika ugali alafu uji ukafurumia kwenye sufuria, unaweza ukawachukua kina Ley Matampi wakaja kuongeza nguvu kwenye kikosi. Msimu uliopita waliwachukua wao kina Saido, wamekuja kwenye msimu mmoja wamewasaidia, msimu wa pili unaanguka, timu inaporomoka kule kule ambako imetoka. Kwa hiyo kama wanahitaji kurejesha timu kwenye ubora, hawahitaji kuchukua wachezaji ambao yani wapo experienced tu, mchezaji ambaye yupo kwenye form kwenye hicho kipindi. Watakiwa kuchukua mchezaji ambaye anaweza kukusaidia kwenye misimu takriban mitatu au minne ambayo inaweza ikakusaidia wewe kurejesha kwenye ule ubora ambao ulikuwa umepotea.